E bwana, baada ya ujumbe wa Mbosso wa jana, Diamond amerudi na ujumbe mrefu akimwandikia Mbosso, na ujumbe huu unasomeka kama: naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi nikuongezee mwendo. Okay, acha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezi na nimekuwa nikimsema Baba Levo. Anachokifanya tena ni kuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana, wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu wetu, kwa hiyo katoka kwenye timu. Nikakuambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano haikuwa hata wewe ulipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Mtongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakuambia hapana, si vyema, mtu katoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe unapaswa pia kutoka kwa lebo kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna mara zote kuchukia kwa nini namsapoti kazi zake. Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni hekima na kiwango cha kumwambia kitu anapoamua kuendelea. Ina maana hapo ni yeye kudhamiria na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani na akizidi kujiepusha naye, na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pili yalipozidi nikakuambia ndugu yangu nalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamu kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana nikitokaga Wasafi hata mfanyiwe wema gani mnapendaga kujitafutishaga bifu ushuzi na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie nikuonea wivu kwa kitu gani haswa? Alafu mie utanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani nikae kitako na kupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari nadekezwa maajabu tamu over watakubali tamba moyo sina nyota baikoko shetani shida Asalamu ulikuwa wapi? Yataniua yes Sonona nimekuzoea sina nyota takriban asilimia 90 na nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo basi labda asilimia 20, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia asilimia 40, 50, zingine nimeandika hadi asilimia 90. Viitikio, vesi, michezesho na kadhalika na zilihiti kila kona. Wapi ushanisikia nijisifia hilo? Sana sana Naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo wakati uhalisia mie ndio nakuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa nakudai 323,250,000 ya kukopesha toka mfukoni mwangu na vyote nilikuachia nikakwambia mdogo wangu huo ni mchango wangu kwako kaanze maisha, then unasema nakuonea wivu. Kisha kitu gani hasa EP? EP ya Bongofleva, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini labda Power? Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tuliifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanya vizuri na si tu melody ya maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus inayohit na kuingiza sauti juu. Nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wakati wa uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu, hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoze kwenye hii tasnia. Sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wa tasnia mmoja mmoja kunizidi mimi. Kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri nawasaidia wakifanya kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna ilihali mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara naamuaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyinyi ushindi ili muonekane nyie ndio wema. Nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya na roho mbaya na fitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kupokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidi walau kuheshimu kukaa kimya kwangu maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hutopenda jamii na watu wenu wavijue. Umekamilisha EP umekuja home, tunashauriana namna ya promotion logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu ili nao EP yako ikafanye vizuri. Leo ukaseme nakuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ishatoka Wasafi sasa, au nakuonea gere yani kwa hiti ipi labda unafikiri wewe ilohiti kuliko Komasava wa Inama Baba Lao namba 1 Jeje African Beauty etc. Achana na mabongo flava ya kina Mbagala, ukimuona Zuena sikomi yeye, maviewers ya mpaka milioni 70 YouTube, makolabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy etc. Yani kuonea wivu kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana eh. Jifunze kuijua dunia na watu wake, jiepushe kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Last and not the least, sitaki shukrani, credit wala heshima ya msenge yoyote kwenye chochote ila tu onyo, natuma hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudili tu na mambo yangu.
Hivyo napoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mweu kweli kweli na sinaga habari ujue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Chigogo. Ask about me. Ameandika hivyo Diamond Platnumz akimlenga msanii Mbosso kwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea kwenye wimbo wa Power, na yote haya nadhani aliyaanzisha Baba Levo. Tena wakati mwingine tena, hii ni jeyyonline TV.